Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa msimu wa 2020-21. Uliweza kushuhudia walipokutana kule Zanzibar dhidi ya Wekundu wa Msimbazi na Young African wakaweza kushinda kwa mikwaju ya penalty. Unazungumzia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa mwisho kabisa kabla ya hii fainali, waliweza kukutana pale kwenye uwanja pia wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam kwenye dabi ya Kariakoo na Young African kuweza kuibuka na ushindi. Sasa leo hii tutegemee ushindi utaweza kuendelea tena kwa mara nyingine tena kwa kuweza kumpiga mara mbili mfululizo. Huku nasikia mtu anasema hana watu, huku utasikia kikosi kipana. Yote hiyo tu ni namna tu ya kuweza kujinadi kuelekea mchezo huu wa leo. Unafahamu ubora wa kikosi cha Young Africans sasa hivi, namna tu ambavyo kocha Nabi toka alipoweza kuwasili, umeweza kushuhudia makubwa sana ndani ya kikosi hicho. Sio kwamba kuna usajili umefanyika, hapana, ni namna tu ambapo ameamua kuweza kukiboresha kikosi hicho kwa kuweza kuwaongezea morali wachezaji, benchi la ufundi, na namna tu ambavyo umeweza kushuhudia wachezaji sasa hivi wamekuwa na nidhamu ndani na nje ya uwanja. Umeweza kushuhudia ubora wa Young African kwenye michezo hii ya mwisho mwisho kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Umeweza kushuhudia makali ya wachezaji na makali ya kikosi, pia kwa mchezaji mmoja mmoja umeweza kushuhudia ubora kama akina Faisal Mtoto, Mukoko Tunombe, golikipa Faruku Shikaro, Wazili Junior na wengine kibao. Sasa mimi nimekusogezea kikosi kinachoanza cha Young African dhidi ya Wekundu wa Msimbazi pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, fainali ya kombe la FA. Kwa kuanza golini yuko Faruku Shikaro, mimi napenda kumuita mtu wa mikono sita kwa sababu namna tu ambavyo amekuwa akiweza kujidhatiti kwenye goli lake, umeshuhudia toka alipoweza kufungiwa Metacha Mnata, umeweza kushuhudia ubora wa Faruku Shikaro, moja kati ya magolikipa ambao sasa hivi wanahesabika kama ni magolikipa namba moja ndani ya kikosi cha Young African, akiwa ameweza kufanya save nyingi sana. Umeweza kushuhudia ubora wake pia kwenye mechi dhidi ya Mtani pale kwa Mkapa, uliweza kushuhudia akitoa michomo mingi sana. Kwa hiyo leo hii anaanza kama golikipa namba moja, huku namba mbili beki amesimama Shomari Kibwana. Unafahamu moja kati ya beki ambazo ziliweza kukaza siku ya dabi ya Kariakoo pale kwa Mkapa. Uliweza kushuhudia Bernard Morrison alikuwa hawezi kutembea, kuweza kufanya maajabu siku hiyo. Uliweza kushuhudia ubora wa Shomari Kibwana alivyokuwa akiweza kupandisha mashambulizi na kuweza kuja kurudi kuja kukaba, namna tu ambavyo aliweza kuonyesha ubora wake. Leo hii mwalimu ameweza kumwanzisha. Huku beki namba tatu amesimama Yasini Mustafa. Unafahamu moja kati ya beki ambazo mwalimu anaziaminia na ndio maana mpaka ameweza kumwanzisha katika mchezo huu. Unafahamu Yasini Mustafa moja kati ya beki ambayo inaweza kupandisha mashambulizi na kurudi kwa haraka zaidi kuja kukaba, na pia ina uwezo wa kuweza kuokoa mipira ya kichwa. Sana sana amekuwa na desturi hiyo. Sasa leo utaweza kushuhudia ubora wake. Huku beki namba 4 amesimama Dickson Job. Unafahamu ubora wake, mwalimu ameweza kuanza kumtumia baada ya kuweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo msimu uliopita. Umeweza kuona sasa hivi ameanza kuwa na makali na kuweza kuwaweka tu benchi. Huku namba 5 amesimama Bakari Nondo Mwamnyeto. Unafahamu ubora wake.
Moja kati ya beki namba 5 ambao ameweza kumvua hapa, nazungumzia Lamine Moro. Huku namba 6 amesimama Zawadi Mauya, unafahamu mfungaji wa bao pekee la dabi ya Kariakoo kwa mara ya mwisho aliweza kupachika Zawadi Mauya, likaweza kudumu dakika 90 na Young African kuweza kuibuka na pointi 3 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Huku namba 7 amesimama Tuisila Kisinda, unafahamu leo Onyango shughuli yake ataenda kuipata pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Huku namba 8 amesimama Mukoko Tunombe. Haya ni mabadiliko ya kocha Nabi, ameweza kumsogeza Mukoko mbele baada ya kutoka kucheza namba 6 ambako kuweza kucheza namba 8. Huku namba 9 amesimama Nchimbi, unafahamu ubora wake, mwalimu ameendelea kuweza kumwamini ndani ya kikosi chake cha Da Young African. Huku namba 10 amesimama Faisal Mtoto, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao sasa hivi ni tazamio ndani na nje ya Tanzania, hususan kwenye kikosi cha Da Young African wakiweza kumwaminia kama mtu ambaye wanamtegemea ndani ya siku ya leo pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Huku namba 11 amesimama Yakuba Senyi, unafahamu ubora wake sasa hivi mambo tu amezidi kuwa ni moto, na unafahamu shughuli yake, uliweza kushuhudia ubora wake pia kwenye dabi ya Kariakoo alivyokuwa akiweza kutembea na mabeki wawili wawili, huku alikuwepo Shabalala, huku pembeni kuwepo Joash Onyango. Bana, hicho ndio kikosi cha Young African kinachoanza leo hii dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wako.